Hivi ingelikuwa mwanaume huwa anatongozwa na wanawake, hivi sisi wanaume tunaweza kusema hapana kweli? Nchi hii ingekuwa na ukimwi yote hii, kwa sababu tulikuwa tunaitikia kila mahali ndio, kila mahali ndio, kila mahali ndio. Tusije tukafa tukaacha mazuri haya.
Ni mkuu wa mkoa wa Kagera Albert Chalamila akiongea na wananchi wa kata ya Mugoma iliyopo wilaya ya Ngara wakati akiendelea na ziara yake ya kukagua miradi ya maendeleo na kuongea na wananchi, ambapo anatumia nafasi hiyo kuelezea miradi mbalimbali ya maendeleo sambamba na kuwaacha hoi wananchi wakati akitoa ujumbe na kuwasihi kuepukana na ugonjwa wa Ukimwi.
Mimi kuna klipu moja mmeniona nasema, kama mtakuwa mmeniona, nilikuwa nasema hivi ingelikuwa mwanaume huwa anatongozwa na wanawake, hivi sisi wanaume tunaweza kusema hapana kweli?
Mimi ni Lameck Richard na hii ni ripoti kutokea wilaya ya Ngara mkoani Kagera.
Wamekuja wadada wamenyoka hivyo, nasema hapana kweli? Kituo hiki kililetewa milioni 250 mara ya kwanza, na mara ya pili kimeletewa milioni 250. Fedha hizi zilikuwa zinatoka kwenye mfuko wa tozo. Zile simu tunazokatakatwa, Mheshimiwa Rais akazikusanya milioni 500 akazileta hapa kwetu Mugoma, na ndio zimekuja hapa kuanza utekelezaji wa ujenzi wa kituo cha afya. Kwetu sisi ambao tumeletewa kituo, tunaweza tukaelewa thamani ya zile tozo kuja kwetu kwenye kituo hiki cha Mugoma, kwamba kimejenga majengo haya, lakini pamoja na majengo mengine mahali pengine. Lakini ndugu zangu wana Mugoma, hatujaishia hapa tu. Kuna vituo vya afya vingine vimejengwa hapa kama mmeviona. Kuna mradi hapa unatekelezwa na nchi tatu. Sisi tumefaidika kwa kujengewa mradi wa maji, kwa kujengewa vituo vya afya pamoja na mambo mengine. Na sasa hivi tutaendelea kujengewa tena, ikiwa ni ushirikiano kati ya Burundi, Rwanda pamoja na nchi ya Tanzania. Kwa hiyo fursa hizi zinapokuja, ndugu zangu wana Mugoma, ndugu zangu ninyi, naomba mtumie vizuri sana. Leo hii kuna mradi hapa Ngara, mradi mkubwa sana wa uchimbaji wa madini utaanza hapa, madini ya nickel. Haya ni madini ambayo yana sifa kubwa sana duniani. Ni mradi ambao ni wa mabilioni ya pesa. Leo hii wanataka kujenga mpaka kiwanja cha ndege kwenye ule mradi. Manake ni kwamba ule mradi utaleta wazungu, ule mradi utaleta watu wengi, na kwa mantikio hapa kwetu Ngara kila mmoja atakuwa anapatamani kuja hapa. Patakuwa ni kama Dar es Salaam, patakuwa ni kama huko nchi za wenzetu, na maendeleo yatakwenda kwa kasi. Ila tu cha kuwa nacho makini ni ukimwi. Leo ni siku ya ukimwi duniani, si mnanielewa? Watu wengi wakijaa, kwa kweli akina mama na akina baba, tusije tukafa tukaacha mazuri haya. Mimi kuna klipu moja mmeniona nasema, kama mtakuwa mmeniona, nilikuwa nasema hivi ingelikuwa mwanaume huwa anatongozwa na wanawake, hivi sisi wanaume tunaweza kusema hapana kweli? Wamekuja wadada wamenyoka hivyo, nasema hapana kweli? Lakini wenzetu wanawake wanajua kusema hapana. Ndio muone Mungu alivyo ajabu. Na hapo ndipo ambapo hata ukimwi hauenei kwa kasi. Sisi tungekuwa tunatongozwa, nchi hii ingekuwa na ukimwi yote hii, kwa sababu tulikuwa tunaitikia kila mahali ndio, kila mahali ndio, kila mahali ndio. Na baadaye inafika wakati unashindwa kuelewa umemkubalia nani na nani hujamkubalia. Lakini Mungu wa mbinguni aliona kwamba mwanamke kwa kuwa ni chombo bora, basi chenyewe ndio kipewe sasa hiyo. Kwa hiyo mwanamke ukisema hapana na ukimwi hatuwezi kuwa nao. Sijui mnanielewa mpaka hapo? Mwanamke ukisema hapana ukimwi hatuwezi kuwa nao. Kwa hiyo naombeni miji inapochangamka tujitahidi sana kujilinda katika afya zetu. Sijasema msiwe na mahusiano, lakini nyie mnajua ukitaka kuingia kwenye mahusiano ni mahusiano yepi yatakuwa ni salama na mahusiano yepi yatakuwa sio salama. Leo siku ya ukimwi duniani ndio tumekuwa tunayahubiri hayo. Kwa hiyo maendeleo yatakuja hapa mengi. Kwa hiyo naombeni sana ndugu zangu wana Ngara, tuyapokee kwa mikono miwili.